Naitwa Nabii Francis Elia Musa Ibrahim. Ni namba 0756771496. 0756771496. Nataka niongelee kuhusu vyama. Watu wengi sana wanakaa kulumbana kwenye vyama. Unakuta wakafu anamsema wa CCM, wa CCM anamsema wa kafu, wa Chadema anamsema wa Chadema. Nataka niwaambie ni Watanzania, hivi ni vyama tu, lakini utu na ubinadamu ni ule ule. Hakuna Mmarekani hapa wala hakuna Mkenya wala Mganda. Kwa hiyo sisi wote ni Watanzania. Kwa hiyo unapoingia kwenye chama usifikiri kwamba hicho chama ndio amekuwa mama yako. Hapana. Unapoingia kwenye chama ni mfumo na utaratibu uliowekwa kwamba unapotaka kugombea wadhifa wowote katika nchi yetu kwamba upitie kwenye chama fulani. Ukitaka uwenyekiti, udiwani, ubunge, urais, pitia kwenye chama fulani. Na ndio maana watu wanakimbilia kwenye vyama huko. Lakini ingekuwa tu ni kwamba mtu anaweza akachukua fomu akagombea urais bila kupitia chama, sijui kama nani angekuwa kwenye chama. Kwa hiyo ni utaratibu. Kwa kuwa kwenye chama ni wanadamu ni wale wale na sisi binadamu ni ndugu. Hakuna haja ya kugombana wala kulumbana. Chama gani kinafaa? CCM na Chadema, chama gani kinafaa? Wa Chadema atasema chama changu kinafaa, wa CCM atasema chama changu kinafaa. Yaani kila mtu chama changu, chama changu, chama changu, chama changu. Nataka niwaambieni Watanzania, acheni kusema chama changu. Vyama ni vya wote. Vyama ni vya wote. Kumbukeni kulikuwa na chama kimoja cha CCM. Nchi silikuwa inaenda na watu walikuwa wanagombea urais kupitia chama hicho. Lakini imekuja vyama vingi na vyote vimekuja vyama vingi kwa ajili ya kutafuta uongozi, kwamba huyu naye kupambana hivyo. Lakini issue inakuja, wa CCM na msema wa Chadema, wa Chadema na msema wa CCM, mpaka kulumbana, mara mpaka kutekana. Lakini nataka niwaambieni, sisi sote ni binadamu. Itikadi za chama, hakuna chama kinachosema ukaibe. Narudia, chama cha CCM hakisemi kwamba ufanye wizi au ule rushwa. Hapana. Chama cha Chadema hakisemi kwamba ukaibe au ufanye wizi. Hapana. Katiba ya chama inabaki vile vile. Lakini anayeiba sio chama, ni mtu. Anayeongoza kinyume na haki ni mtu. Tuchukulie mfano, wa Chadema ameiba. Sasa utasema kwamba CCM au nani au chama cha Chadema kimeiba au chama cha CCM kimeiba? Ni mtu anaiba, na mtu yule anashtakiwa, anafungwa. Sasa akishtakiwa akafungwa, ni chama kimefungwa, jina neno chama kitabaki vile vile, Chadema itabaki vile vile, CCM itabaki vile vile. Nikupe mfano mwingine tena. Polisi amefanya ujambazi huko, amenyang'anya watu hela, amekamatwa, amefungwa. Utasema polisi imeiba? Sio polisi imeiba, isipokuwa ameenda kuiba akiwa kwenye gwanda la polisi, lakini aliyeiba ni mtu. Atakwenda jela, lakini polisi, jina polisi litabaki vile vile. Mapolisi wangapi wamefungwa miaka 30, miaka mingapi? Kwa macho tunayaona. Haifungwi polisi. Ni jitu lenyewe ambalo badala ya kutenda haki kwa vazi lake la kipolisi, anachukulia vazi la polisi inakuwa ni vazi la ujambazi kwenda kuteka mali. Ndio anakamatwa, wanafungwa huko. Sasa nataka tujitambue wananchi hivi kwamba sisi sote ni ndugu. Tusibaguane kwa vyama wala kwa udini wala ukabila. Tuchukulie tu mfano, anaweza akapita labda wa Chadema akawa rais. Sasa kwa ubinafsi, unakuta ubinafsi wa mtu unakuta anachagua wakuu wa mikoa wa chama chake, au akapita wa CCM akawa rais, unakuta anachagua wakuu wa mikoa wa chama chake, wakurugenzi si wa nini wa chama chake. Sasa sikiliza, ukisimama kama rais, wewe ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio rais wa vyama. Ukienda kwenye mkutano wa chama hauendi kama rais, unaenda kama mwenyekiti wa chama. Sasa watu hawaelewi hapo, unakuta ni kwamba anatumia mamlaka ya chama kwenye urais. Unaweza ukakuta mtu ni waziri fulani wa chama fulani, ameenda mahali fulani, ule waziri labda ameharibu huko. Sasa ameharibu kikazi, inabidi ashughulikiwe kikazi, kwa sababu ukiwa waziri manake ni mtu wa serikali, inabidi akuwajibishe rais akutoe kwenye uwaziri huo, lakini utabaki kwenye chama kile kile. Ukienda kichama, umetoa hotuba ya kichama, umeharibu huko, ukiwa na cheo fulani cha chama fulani, maana yake na labda tena una cheo serikalini, hautatolewa kwenye serikali. Kwenye kofia uliyoenda nayo inabidi chama kikuwajibishe, kama ulikuwa ndo katibu au kama ni mwenezi wa nini wa chama hicho, kikakuwajibishe kukutoa kwenye hicho chama, usiwe kiongozi, lakini serikalini hautatoka, kwa sababu pale wakati unaenda hukwenda na vyama viwili, hukwenda na mambo mawili, hukwenda kiserikali na kichama. Kwa hiyo lazima watu waelewe mipaka. Mtu ameenda kama waziri mahali fulani, maana yake ameharibu, awajibishwe kama waziri, lakini kwenye chama hawezi kumtoa cheo chake kama ana cheo chochote kwenye chama. Kama ameenda kichama mahali fulani akiwa labda waziri, amefika ameharibu kwenye chama chake, maana yake ni kwamba watamtoa uongozi kwenye chama, hawatamtoa uongozi kwenye serikali, kwa sababu hiyo ni kofia nyingine. Kwa lazima watu watambue hilo. Na vile vile kama kuna katiba ya CCM au ya Chadema, kuna wamejiwekea itikadi ya kwamba ukiwa rais basi viongozi wote wakuu wa wilaya, mikoa, chagua chama chetu. Hizo itikadi ni za ubaguzi. Ningeomba kama katiba za vyama zimeandika hivyo kwenye Chadema au CCM au chama chochote, zibadilishe, yani waboreshe, kusiwe na ubaguzi. Manake akiingia rais wa CCM awe na uhuru wa kumteua hata wa Chadema akawa mkuu wa mkoa. Hiyo itasaidia sana kwenye mambo ya rushwa, mambo ambayo yani kinyume na utaratibu wa kazi ya ile ya kazi ya kimungu ambayo mtu anatakiwa ahofu Mungu. Yani mambo ya rushwa ambayo ni kinyume na utaratibu wa nchi yetu katika katiba. Kwa sababu kwenye ofisi ukikaa na mtu ambaye huyu si wa chama changu, akawa ni mtu mwingine, ataogopa hata kuiba. Kwa hiyo kukiwepo na mixer, kwa sababu nchi ni moja, hakuna mataifa mawili hapa. Kukawa na upendo kwamba rais labda wa CCM amesimama mwaka huu, wakuu wa mikoa nichanganye, Chadema nenda kama mkuu wa wilaya mahali fulani, kama mkuu wa mkoa mahali fulani. Huo ndio ushirikiano na kazi itaenda vizuri. Wabunge wapo sawa, wabunge rais ateui, wabunge wanachaguliwa na wananchi. Haya, wameshaingia mle. Sasa kama wameshaingia bungeni wabunge, hata kama hawapo wa chama fulani, teua hata wakuu wa mikoa kutoka vyama pinzani, Wakuu wa mawilaya, mawaziri wateuliwa hata vyama pinzani. Hiyo ni rai yangu kwa viongozi, marais ambao wataingia mwaka huu 2025, waangalie hilo kumiksi kulikoni ubinafsi. Na kama kwenye vyama, kwenye Chadema wameandika hivyo au kwenye CCM wameandika hivyo kwenye katiba zao kwamba rais atakayeingia madarakani kwenye chama chetu, basi viongozi wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi watoke kwenye chama chetu. Hebu ningeomba wabadilishe, huo ni ubaguzi. Ubaguzi wa kusema huyu hafai, sio ndugu yangu. Ndio maana unakuta hata kwa bungeni wakiingia ni kulumbana tu, yaani bungeni humo wanabaguana. Utafikiri mataifa mawili. Yaani hoja ya mtu wa CCM akiipeleka, pengine wa Chadema anapinga, asema haifai kabisa, anataka ya kwake. Hoja si ya Chadema, si mbunge wa Chadema akitoa hoja, wa CCM anapinga kabisa, hafai kabisa. Yaani wanataka, yani ushindani kwenye bunge, wakati wameenda kuwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwakilisha wananchi. Sasa wanaingiza kwenye ubaguzi wa vyama. Mwalimu Nyerere alisema tusibaguane kwa vyama wala kwa ukabila wala udini. Na kama tukiendelea kubaguana, taifa letu litaenda wapi? Tupendane kama Mungu wetu anasema tunahitaji kupendana sisi kwa sisi. Upendo ni wa namna hiyo. Mwenzako amekosea, unamwelekeza kuna 1 2 3. Tusibaguane, hatuna nchi mbili hapa. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu wapendwa, chama, hakuna chama, si chama kizuri si na kibaya. Vyama vyote ni sawa, isipokuwa watendaji kazi wake ndio wanaweza kawa waizi au watenda haki au hivyo, na ni mtu mmoja. Usiunganishe watu wawili watatu kundi. Wa Chadema bwana au wa CCM bwana waizi, hapana, sio wote, ni mtu mmoja. Kwa hiyo mmoja ndiye anaweza kuharibu watu wengi. Kwa hiyo tufate mtu anayetenda makosa kinyume na utaratibu wa Mungu. Na mimi nimeomba tu kwamba kama vyama Chadema au CCM na chama chochote wameandika kwenye katiba zao kwamba rais anayeingia kwenye chama chetu akipata kushika dola, basi wakuu wa wilaya, wa nani, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, basi ateue wa chama chetu. Hiyo mimi ningeomba mbadilishe, muweke mixer, mbadilishe, kwa sababu mkiwa na msimamo huo itakuwa ni ubaguzi. Mpaka hapo nimemaliza. Mungu awabariki, Mungu aibariki Tanzania, na Mungu awabariki viongozi wote wa serikali, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, mawaziri na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika jina la Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Amen.